I'm also aware that in Parliament you use only 3 minutes in speaking. But outside here you want to use 1 hour, one person. Because when you are outside here you speak a lot of lies than truth. People are suffering.
Oh my God.
When fuel prices went up, we were told our fuel is higher because we are more developed than our neighbors. The last time I checked, fuel prices in USA is almost half what we are paying here. So USA is not developed as us. We forget very fast. There was a time when we were told that our mothers will no longer cook using firewood. That gas will reduce to 500 shillings. The last time I checked, it increased with over 500 shillings.
KRA, please stop taxing Kenyans who are winning. I have only one problem with KRA, Mr. Speaker. Can you believe Sabastian Sawe is winning 48.5 million in award, but KRA are taking 18 million Kenya shillings? KRA should zero rate, Mr. Speaker. Why take 18 million? The KRA, Mr. Speaker, so I want to appeal to KRA not to tax the winnings and winnings of athletes.
Mtu yeyote atakosea rais wangu heshima, tutakosana. Awe governor, awe senator, awe MP, anybody from this region and our backyard, pahali sisi tulipigiwa kura mia kwa mia, we want total respect for President William Ruto. Na mikutano yake hawezi kuwa vile niliona jana. Sasa
A few moments later.
Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo.
Wacha kunipea uchekezi bwana. Mimi sio mtu ya kucheka cheka ovyo ovyo.
Mi sitakangi kuingia stories za politics, but hii siwezi nyamaza. Wakenya, mnaona huyo msee mwenye ameketi kwa gava saa hii? Huyo msee akirudi term ya pili, wale mtakuwa mmejidinya. Allow me to use that language. Huyo msee anataka stories zirudi kama siku za Moi. At least siku za Moi economy ilikuwa ina economy kidogo, watu wange survive na unga. Saizi economy hai economy. Hii si time ya kutafuta msee kaa huyo. Wale akirudi second term, Wakenya mtaumia na mtaumia for generations. Na huyu msee ako ready, hajali. Unajua Wakenya saa hizi ni time ya kuangalia kama unataka mwizi wa kuiba kuku ama unataka mtu akukuja kukuibia nyumba na akuibe mpaka wewe. Saizi hata ifai kuwa ati ni nani ni nani better, anafaa tu atoke. Huyo hafai kukaa hapo. Wakenya mwajibike.
Kalenjin people, kujeni hapa. Shida yenu inakuanga ni nini? Mbona mnalilisha Ruto hivyo? Na mbona hamkuchukua kura? Mbona hamkuregister? Kijana wenu anahangaika huku, kilio chake kiko kila mahali, mpaka sisi huku nje inatuuma hivyo. Ni nini shida yenu? Nilikuwa nasikia wengine wakisema hakuna maendeleo yenye alitupatia. Kama unataka maendeleo akupatie, mpatie nafasi. Give him a chance. Hiyo maendeleo yenye unaona kwingine huko haikukuja, angalia the past president yenye walielect hao majirani zako. Si president mmoja ndo aliwapatia hiyo maendeleo yote, hapana. Huwa inakujanga pole pole, step by step, step by step. Hata mama akizaa, hazai ati anashika mimba today alafu tomorrow anazaa. No. Tumia akili wewe na uelect Ruto.
Ameleta mafuta iko na sulfur ya 50 milligrams per kilo of sulfur. Wataalamu wameniambia excessive sulfur in fuel will translate into sulfuric acid. Sulfuric acid will cause corrosion to the sleeve cylinder of the engine, to the piston and the rings, and the vehicles within 3 months will start having a slow knock.
Wakati barabara na reli zilikuwa zinajengwa ziende mahali kwengine, hawakuzungumza. Leo wanatuambia hizi barabara hazina maana, reli hazina maana, sijui wanataka kitu gani ni ya maana kwao. Ndio mimi nasema kuna watu wako na upungufu ya akili.
Mimi nawapenda. Hakuna mtu naweza kuja katikati yangu na mimi. Saa hiyo amewachilia pombe inaitwa Chiwawa. Inaua watu pale Kiambu na Murang'a every day.
Aha.
Ile Wakikuyu anawaambia anawapenda, ametuma pombe sumu ya kumaliza Wakikuyu.
You cannot be serious. You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious and you are a judge, you are what?
Wao walikuwa wamelipwa 2,000 kusema one term. Hiyo 2,000 haikuhusisha mambo ya kuingia kwa serikali. One thing at a time. Hao watu wanalipwa for specific reason. Wakuja mkutano waseme one term, 2,000, waende nyumbani. Ukitaka waingie serikali hata ukiwalipa.
Gladys Wanga now is shouting. She's no longer speaking in small letters. She's just shouting in capital letters. She's forgotten. Her alphabet lost all the small letters. Only speaks in capital letters. She's shouting at the top of her voice. And I keep telling her, increase the content of what you are saying, not the volume of what you are saying.
Tulikuwa tumezoea kuchukua moto kutoka kwa transformer direct. Sasa saa hii tumewekwa kwa power bank.
Nimekuja kurealize hawa wanawake wakinyesha ni kama wananyeshanga mpaka ubongo. Nimekuja kurealize hawa watu wakinyesha wananyeshanga akili yote. They don't think anything. Ati mtu anasema ati tuko kadi, ati ni movement, ati si movement ya kutoa Ruto. Huwa anajua vile Wakenya wanateseka kweli hizi mang'ombe. Hebu sikieni hizi takataka za watu.
Niko kadi si movement ya kutoa Ruto, juu kila mtu ako na haki ya kutoa opinion yake. Mimi kwangu, mimi ni Gen Z na mi kura yangu ni ya Ruto na wenzangu pia wenye najua, wenye tuko kadi na kadi ni kwa Ruto. Mi kwanza nilifaidika sana kwa ile ilikuwa watu walienda State House, nilipatiwa pikipiki yangu na Ruto. Mi sikuwa na own anything, sasa na own pikipiki na logbook ni yangu.
Ni mambo ni matatu, tutamchukua, tutamrudisha, tutamvotia. Sisi kama watu wa Koch alitusongesha hapo kwa mto. Watu wengi wangekuwa wamekufa hapo, lakini sasa hawakukufa. Sisi tunasema tutamchukua, tutamvotia na tutamrudisha. Mambo ni matatu.
Na tuko nyuma ya President William Ruto. Na mimi nataka kuongea on behalf ya Wakikuyu na ama society ya Wakikuyu. Mimi ni Mkikuyu kutoka Nyeri, na tuwache kuongelelewa, sisi ndio tunajua, na tutaki siasa ya ukabila.
Hizi ghasia zinajua ni Wakenya wangapi wanateseka hizi kweli na akili bongo lala. Wenye walizaa hizi mang'ombe hizi heri wangebeba placenta wapeleke nyumbani, waache hizi ghasia huko nini kwa hospitali. Aro. Hii makelele yote zinapiga, hii makelele yote juu ya reflector ya yellow. Eh? Juu ya reflector ya yellow hii. Tunawaunganisha na magoon pia nyinyi. Tutaki kujua. Acha tuonyeshe na tutawapanga pia nyinyi mtajua mjui nyinyi. Ati mko kadi ni sio movement ya kutoa Ruto. Kwani hii kiti iliumbiwa ati Ruto peke yake akaliangi?
Beba sasa mnasemaje? Mnasalasi hapa sasa, mnaona vile nimepiga look. Sasa nimekutana hapa na Mheshimiwa Maraga. Mheshimiwa, sasa unataka hii kiti ya president hii?
Ndio.
Unataka?
Nataka kabisa.
Sasa unajua pia mimi nilikuwa nataka hiyo kiti, lakini sasa mimi naona nitakuachia hiyo kiti sasa, wewe uende sasa.
Tutasaidiana basi.
Ama nikuwe deputy wako?
Zungumza na mimi, tutaona.
Sasa members tuko hapa na sasa wewe mheshimiwa, sasa Maraga wewe uniambie kama naweza join hii chama yako ya United hii kweli sasa.
Karibu sana.
Ni join sasa?
Karibu.
Sasa beba, sasa mimi nitaamua kama na join huyu ndiye mimi hapa nitakuwa na join mwenyewe, nitakuwa na join mheshimiwa. Lakini sasa unafanya vizuri sasa, umesikia? Sasa wewe endelea kufanya hizo kampeni zako hizo, sawa mheshimiwa?
So guys, today allow me to debunk or rather break down affordable housing scheme and how it is a strategy to steal from Kenyans. Sawa sawa? The first thing and the most important thing you need to know as a Kenyan is that from affordable housing, the government collects over 7 billion 7 billion a month. Hizo pesa zenye huwa wana deduct from employees. Sawa sawa? And it's also good that you know even the private sector is paying the housing levy. Hata mtu mwenye ameandikwa na kampuni ya kibinafsi ambaye hajaandikwa na serikali anakatwa pesa ya housing levy. Tuko pamoja mpaka hapo? Another thing that's very important for you to know is that government is not buying land. Land is a cost of production, but government is not buying land. So it's not incurring that cost of production because it's building on its own land, which has a lot of scandals because as we saw on the news the other day, we have over 200 units that do not have titles. Another thing you need to know is that you'll be deducted, the house will be built, but for you to own or possess that house, you'll need to buy it. So I'm just asking myself, did we just give someone capital to start real estate? Tulipea tu mtu do akaanzia business ya real estate, because that's a business outrightly. It is a business of profits only. Kwa sababu pesa yenye anajenga nayo ni sisi tunampea, but anauza. Make it make sense.
Na nimemwambia jana, wewe hakuna siasa unajua. Wewe unajua siasa gani? Umechaguliwa na watu milioni 5 wanakupenda. Leo kuongea na hawa lazima uwalipe wakusikize. Unajua yeye degree yake amesoma ni ya matawi.
Wewe ni baba yake ama wewe ni babangu juu amekuletea hiyo solution usolu?
Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia watu ambao wamekosana.
Fanya hivi. Wewe kwako kumekamilika kabisa.
Benjamin. Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani? Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweze kulea. Hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama.
Sasa ukitaka kujua hiyo kitu kuna vitu vingine unaingilia yenye hujui. Huyo mama mimi mwenyewe ndio aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kama ameona hivyo, si umchukue, acha kunisumbua.
Benjamin, wewe ni mkali ndugu yangu bana. We unatoka wapi?
Acha kunipima bangi bwana. Huyo ni bibi yangu na achana na yeye. Kwani wewe ni babangu ama mamangu? Sababu na kama unamtaka mchukue, lakini bibi yangu acha kunisumbua. Hiyo bibi yangu na bibi yako peleka huko.
Benjamin, usiwe mkali hivyo. Ni mke wako ametutumia SMS na huwa
Amekutumia aje? Mbona hajanitumia? Ungemwambia anitumie kwanza, anakutumia aje? Ni kama mnashirikiana naye.
Si yuko hapa kwa line jamani, yuko hapa, ongea na yeye, yuko hapa, ametutumia SMS na hatuko naye karibu. Hii ni simu.
Amekutumia aje? Ungemwambia anitumie kwanza. Na huyo
Wewe kama Mkenya utapanga line na Msomali na Mburundi atunaenda kuelect president. Aro. Hawa watu kwanza design venye wameanza kutukalia kwanza hawa Somali. Ni kama hata watatufukuza sisi wa Kenya tuende Somalia au wabaki hapa. Jota Isili ukienda sasa wewe kama Mkenya unaonekana wewe ndio mwache kutupima bana. Isili tutakuja kuuzia nyama ya nguruwe hapo hapo. Kila mahali nguruwe, nguruwe, nguruwe. Mbebe hizo mpaki vitu zenu mrudi Somalia. Na mwache kunikasirikia bwana. Nyie mnakasirikia mtu juu anawaambia ukweli. Ah, hiyo upuzi muache. Ai. Wasomali warudi kwao. Hassan Sheikh Mohamud, president wa Somalia, kuja Kenya, beba watu wako, rudisha Somalia. Hamtatulia kina Chalo huko na ati tumenyamaza. Hiyo upuzi muache bana. Ai. Na ukiwaambia tu amekasirika, mnakasirikia nani? Kumbafu. Yo hasira zenu za adolescence mrudisha Somalia bana.
Kutuny, you cannot even utter a word of Murkomen or any person being sycophant of William Ruto. Because William Ruto picked you from dust, my friend. When you were selling makaa and made you who you are. You cannot be hard to insult William Ruto and say,
I picked, but at the same Murkomen, I picked you from the streets and made you the senator.
we are No. No, come on, my friend.
I used to give you money every week. And you know that.
You know, don't lie.
My wife used to support you every week.
Don't make lies.
Because you come from the same region.
Respect.
So you must also respect us. So we are not psychopaths.
I think we are digressing into others.
Yeah. You remember I used to support you every week when you're going to Harambee.
No, Now that you brought that issue.
And even the M-Pesa, still the records are there.
No, come on, Relax.
Okay.
Don't lie.
Even the first car I bought for you.
Don't.
You remember the Harrier that you used to campaign. So my brother, respect the elders.
Karibu wanawake tulioleka wote, yani mwanaume mmoja ako na wanawake 60. Hii serikali yako saa hii William Ruto imeweka masingle mama wako wengi, unatuambia unatupeleka Singapore. Wana Kenya, wacha niwaambie, Singapore ni kuwapeleka jehanamu. Hakuna Singapore mtaenda, ni kukufa asubuhi na mchana usiku. Juzi muliona vijana wamesanywa wanapelekwa kazi. Saa hii wenye wamekufa ni wengi kuliko wenye wako. Tunaomba serikali ya Kenya au wenye wamebaki warudishwe kama wako hai, warudi kwa familia. Sasa mtu ako na miaka 6, kwa hiyo miaka 6 si angekuwa amepeana bibi mimba mara tatu. Heshimu Gachagua.
Sahii Ruto akikuja pahali kama amekaa kutembelea wasee ama kukuja kupiga hizo makampeni zake vile anapiganga juu ako hapo hivyo, watu watamwambia two term. Hii inakuanga tu kumchocha juu amefika tu hapo ile ajione na aache kitu, lakini kiukweli akitoka tu hivi tu pap ni one term, si ndio? Ama ni aje? Si hivyo ndio iko? Ni si fiti manze. Kama mtu kufanya kazi apige kazi vile inafaa, eh? Haina haja upige kazi vile watu hawataki, alafu mwisho wa siku uanze kujilaumu, uanze kuona ni kama umeonewa. Mi kwanza, mi kitu yenye mi najua ni Ruto kwa kiti yake hajakaa na amani kabisa. Mtu unafaa uenjoy manze, ukae kwa kitu, we ni president, unaheshimiwa manze, ukae na amani, ukae peaceful. Lakini huyu msee, au msee hajai kaa na amani. Aki, hiyo na anajua. Hajawahi kaa in peaceful, hajaiongoza akiwa ametulia, na hawezi ongoza akiwa ametulia. Hiyo si fiti manze, hiyo si poa. Hata wewe unaweza penda kufanya kazi kama uenjoy mawasiwasi kila siku tu manze, watu wanakuongelea hivi, si fiti, si poa manze. That's why nasemanga, hata wewe kama kuna place unafanya job, fanya tu kazi yako fiti. Furahia ukiwa umeenda hiyo kazi, furahia ukiamka asubuhi unaenda job unafurahia. Sio usikie tu hupendwi na kila mtu manze, hiyo haikuangi fiti, si ndio? Manze, so next tukiwachagua viongozi wetu mfanye kazi vile inafaa, mwache kungoja tuwachukie. Sawa.